Relax.
Bosi, yani maana yetu ilikuwa kwamba tulikuwa tunaomba tutoke nao nje, wao wanakuwa wako mbele, sisi tunakuwa tuko nyuma, si ndio?
Yani tunakuwa nao, sio kama wanaenda peke yao.
Yani sisi tunakuwa kama vile ma gentleman.
Ma gentleman au escorter.
Yeah. Yes. Yes.
Vingola.
Mnatoka wote? Hiyo sawa, hilo zuri. Hilo zuri. Mnatoka wote wanne?
One.
Wote wanne. Foursome.
Foursome. Hiyo nzuri hiyo. Mnajua dada zangu, msichokielewa ni kwamba hapa kijijini nina husuda kubwa. Watu wananichukia kwa ajili ya mafanikio yangu. Mimi peke yangu hapa ndo ninachocha kukaa. Chumbani kwangu kuna feni. Kwa hiyo mnaweza mkatoka peke yenu mkatekwa, watu wakafanyia kitu kibaya. Si umeelewa? Lakini kwa sababu mnatoka na vijana ambao ninawaamini, hao ni rafiki zangu, sina shaka na nyinyi bwana. Nyinyi wenyewe mnajua bwana.
Damu damu kabisa.
Ni kweli.
Kubwa ni uangalifu tu. Hawa ni mabinti. Bichi huko masuala ya kuogelea mnahakikisha wanaoga na mabaibu yao. Au sio bwana? Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Alafu kitu kingine, mnaenda lini?
Hawa tu wakijiandaa sisi tunatoka nao.
Basi sawa, alafu wewe uchukue 200,000 kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Sinatosha kula popcorn, miogo ile ya koko.
Sawa.
Au sio?
Hiyo imepita nzuri.
Hiyo sinatosha hiyo. Inatosha? Nakula.
Na haya. Uzuri tukiwa tunatoa simu mfukoni na kwa safi.
Lakini hiyo 200,000 bwana, muhakikishe kabisa msiwape sigara.
Hakuna anayevuta.
Wala bangi. Sio mnaenda kuwavutisha bangi.
Hakuna.
Pombe. Bwana pombe.
Hawanywi hawa.
Mkirudi mtawanusa kila sehemu katika maungo yenu.
Hamna.
Hamna.
Hivyo ndo nataka dada zangu, sawa, nitawapeni 200,000.
Aya, sawa.
Nije sasa hivi?
Njoo chukua, njoo chukua, njoo chukua.
Tulia basi, tunaongea unajua ratiba anakuja.
Ah, sawa, nakuja. Sasa nyinyi mnaweza mkajiandaa sasa kwa muda huu kuanzia sasa hivi tukatoka, sawa? Sawa?
Hey, yeah. Unaondoka nao? Kulungwa. Kulungwa.
Umeniambia kwamba unataka kuzungumza na mimi, lakini una wasiwasi. Wasiwasi wako ni wa nini? Na mie ni mumeo. Hebu ongea basi nakusikiliza. Muda mrefu unang'ata-ng'ata kucha, mara umepiga chafya, mara umejitakua huku, mara umejitakua huku. Shida ni nini kwani?
Mume wangu, kuna taarifa nataka nikupe, lakini nahofia jinsi ulivyo mkali na kuomba mume wangu kwa leo unipe utulivu wa hali ya juu sana.
Katika familia lazima niwe mkali. Ukiona mwanamume katika familia yake sio mkali, huyo Kiarabu anaitwa khaniju. Jitu khaniju ndio halina ukali katika familia yake. Hilo linakuwa kama dubu, haulai haulai, huku halipo huku halipo, ye kila kitakachoambiwa atajibu hewala. Lakini sisi ni wale wanaume ambao tumesimama mstari wa mbele katika kuhakikisha familia zetu zinakuwa katika njia iliyonyooka mustakima. Utulivu gani unaotaka wewe? Au nimekuja na makelele hapo napiga mabenbati, napiga utulivu gani?
Mume wangu, mimi ni mwanamke.
Kwani mimi nimeoa mwanamume humu? Miaka yote najua nimeoa mwanamke. Sasa ukianza kuniambia mimi ni mwanamke, kwani wewe ni shoga? Mbona unataka niongee maneno ya kufuru bwana? Wewe vipi bwana? Ongea vitu vilivyonyooka bwana. Mambo ya kuniambia mimi mwanamke, sinajua kuwa mwanamke, si mke wangu.
Mimi ni mwanamke mume wangu, na naishi na wadogo zako ni wasichana. Kwa kama naishi na wadogo zako, mimi natambua kila kitu kinachoendelea. Wao wanafanya kitu kibaya au kizuri, mimi nakijua. Kuna mabadiliko nayaona kwa wadogo zako.
Mabadiliko ya nini? Wameota ndevu? Haya, mabadiliko gani unayoyasema wewe? Wanaruka sarakasi, wanavuta sigara, wana mustache, wana mapembe, wana mkia. Sasa mabadiliko gani kwa watoto wa kike? Kunenepa si kawaida, wanakula vizuri. Mabadiliko gani? Wanacheza karate, wanabeba vyuma. Mabadiliko gani?
Mume wangu, siku mbili tatu hizi naona wana dalili ambazo sio nzuri kwao. Na mimi kwa sababu ni mtoto wa kike nafahamu zile dalili zinakuwa zinaashiria nini. Mume wangu, Farhat na Munila naona wana dalili za ujauzito.
Sasa usikie vizuri. Hebu rudia hiyo sentence, sijaisikia vizuri.
Farhat na Munila naona wana dalili kabisa za ujauzito. Na isitoshe mume wangu, Mi kwa sababu ni mtoto wa kike nimewaita mchana na kukaa nao. Wamenielekeza ukweli wote. Wamesema wote wawili wana ujauzito.
Ujauzito wa mimba wa kuzaa.
Ndio mume wangu.
Wallahi katika hili nimefungwa. Hebu niwashie feni alafu niletee kijiti njichokonoe sikio. Tumeenea. Familia nzima tumeenea. Nimewaita, nataka kuzungumza na familia nzima. Wote tupo hapa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hayupo. Wote tumeenea. Na dhumuni ya kutengeneza koramu hii ni kutaka kujua which is which, how much. Jamani, kuna vitu vinafanyika kabisa ni vya kunitia aibu. Utajiri wangu niliokuwa nao kwenye kasri ya Mkojani, lakini bado pesa zangu zinanitesa. Manake nini? How do you eat? How do you feel? How do you do? How do you do? Sasa basi, nataka kujua kila kitu kinachoendelea katika inbox behind. Rungu weka chini. Tupa rungu hilo. Bwana, tupa rungu basi.
Weka rungu chini hilo. Unapenda kubeba vitu vizito.
Nye mbwa. Habari zote ninazo. Taarifa zenu ninazo. Lakini pia na nyinyi mbwa. Maana yake ni nini? Maana hizi twaliku nimetoa pesa nyingi katika kuhakikisha ulinzi wa mali zangu unakwenda kama nilivyopanga. Lakini mambo yamekwenda tofauti. Maana yake nini? Nataka nitoe siri moja. Huyu bwana Marasta nimemleta hapa nyumbani sio kwa ajili ya kuangalia angalia kuku sijui mbuzi kitu gani. Hapana. Nimemleta kwa ajili ya kuwachunga nyinyi. Na hali kadhalika bwana mkubwa huyu anachukua mshahara mnono, pesa nyingi kwa ajili ya kuwachunguza nyinyi huko mabarabarani mnakopita. Lakini wazee, how do you eat? How do you do? Ni nini? How do you feel? Basi jifeel kwamba nyie ndo mimi. Mtajisikiaje mkijifeel kwamba nyie ndo mimi hapa? Mnajifeel aje hapo? Sasa basi, mie ni kama mwalimu, nauliza swali na jibu nalijua. Nataka mniambie ukweli. Nimepata habari zenu kwamba nyinyi wajawazito. Mseme.
Kaka, nikwambie kitu. Sisi tumechoka. Wewe ndo kila kitu humu ndani. Wewe ndo simba. Unatunyima uhuru wetu. Na leo nitakueleza ukweli.
Naombeni kwenda chooni tu.
Tulia basi na wewe unataka kwenda wapi? Jikaze, tulia.
Wala sina haja kwenda chooni.
Tulia.
Tunawasikiliza. Mtavunja vidole hivyo. Au hamna la kuongea tuondoke?
Msiondoke.
Tuondoke.
Msiondoke, tunaongea.
Aongeeni basi nawasikie.
Kiukweli si tumewaita. Tulikuwa tuna maongezi na nyie ya kiutu uzima. Kutokana na maisha tunayoishi humu ndani na kaka yetu, kiujumla hata nyie mnajua.
Ni mazuri sana.
Licha ya kuwa mazuri, lakini kaka yetu anatubana sana, tupati muda wa kutoka nje.
Kutoka out. Aha.
Sio kutoka tu, tunahitaji kuwa na mahusiano.
Wewe hebu sikieni. Swala nyinyi kutoka nje msahau.
Na hilo swala la mahusiano vile vile msahau, forget mind.
Unaongea Kiingereza ndugu yangu. It's good.
Kuna lingine?
Sasa tulikuwa tunaomba kitu kimoja, tusaidiane. Basi kwa kuwa swala la kutoka nje ni gumu, tulikuwa tunaomba tu tusaidiane. Tulikuwa tunaomba tuanzishe mahusiano na nyie.
Tulia. Hebu rudia unasema?
Tulikuwa tunataka tuanzishe mahusiano na ninyi ya kimapenzi.
Ngaba inoge.
Unajua alichosema dada yangu ni kweli kabisa, na najua mtakuwa mnashangazwa kwa sababu Kiafrika mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia kitu kama hicho ni kitu cha ajabu, ila sisi tumewapenda kweli kutoka moyoni, na kusema kweli, Nagwa nakupenda sana tena sana.
Yaani kama alivyosema huyu, mimi mwenyewe kweli toka tu umekuja humu ndani, yani nikupenda kutoka moyoni. Kiukweli nakupenda.
Utamaliza.
Wow. Labda niwaulize swali hapo hapo.
Swali gani utaharibu na wewe?
Tulia basi bwana wewe. I'm handsome boy. Na mmetupenda kweli au mmezidiwa?
Hatujazidiwa. Yaani tumewapenda kutoka moyoni, tunahitaji ukaribu wenu.
Bingo.
Tulia.
Sana tuombe tuzungumze kidogo. Samahani.
Dakika moja.
1 minute.
Bilia.
Subirini kidogo.
Mtihani.
Mbona dodo kwenye mwarobaini?
Hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hapo tunafanyaje? Kwa sababu ndio konta wewe mchezeshaji, wewe namba 9 kiungo.
Sasa wewe ndugu yangu, mtoto kama yule ananiambia ananitaka, ndugu yangu, namuwaza namuota kila siku. Alafu imekuja imetokea hivi, yani free chance, mimi nafanyaje?
Wewe. One chance one go mzee. Yaani hapa
Ndio mimi na tukubaliane, kwa sababu mimi sije nikakubali afu wewe mwanangu ukakataa kwa kesi.
mimi mwenyewe kitonga aseleleka tu hapo baridi. Yeah.
Yeah.
Yeah. Unacheza shaku.
Sisi kwa upande wetu
Tumekubali.
tumekubali.
Kweli
Yeah.
Yeah.
Kitu gani mnachokikosa katika kasri ya Mkojani?
kaka, ukweli ndio huo. Umekuwa ukitubana sana. Na wewe baada ya kutufanyia mambo yote, kutuzuia si kutoka nje. Haya ndio matatizo yake. Na kiukweli, au unawaona hawa walinzi wako ndo waliotupa sisi ujauzito. Mimi ujauzito huu unaouona ni wa huyu,
Wewe bwana wewe.
Tulia.
na huyu Vilasta ndo aliyompa mimba huyu. Ukweli ndo huo. We kama utaamua kutuua, we tuue, fanya chochote kile.
Ai!
Fanya chochote kile utakachoona kipo sahihi.
Ai!
Tulia.
Ai!
Wewe vipi?
Eti nyie, hizi habari walizosema hawa mabinti ni kweli?
Tukubali.
Naam.
Mama huyu tu animwagie mwana.
Pole.
Inabidi nitambulishe.
Shikamoo.
Ah, washemeji. Sasa hizi. Karibu.
Sikagi kuna mikeka.
Shikamoo shemeji.
Marahaba kwa mpigo. Aha. Nimekuja kukuangalia maendeleo yako. Kuna habari gani? Unaendeleaje? Maisha yapoje hapa? How do you about life?
Kaka, kusema kweli, naishi maisha ya amani, furaha na upendo. Na tangia nimezaliwa sijawahi kuishi maisha kama haya. Yaani mume wangu ananifanya nijione wa kipekee sana hapa duniani.
Maisha ya furaha, amani na upendo. Unakula miogo mikavu. Miogo haina samaki wa kupaka wala samaki wa kuoka wala kijinguru. Nikafikiria labda mnavyosema mnaishi maisha mazuri, nitakukuta mdogo wangu sasa hivi unakula nguru mwenye chumvi, alafu mumeo anakuimbia ushairi anakuambia nguru usimtoe chumvi ndio radha yake. How do you feel? How do you do?
Shemeji, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha hatufanani mzee. Mimi labda niseme tu, Mungu amekubariki we kipato, una biashara zako, una nyumba nzuri, una mifugo na mashamba yako. Kwa hiyo mimi niseme tu, hiki ndio Mungu ametubariki mimi na mke wangu. Kwa hiyo wewe hata usipate shida, sisi ndio tunarizika chakula chetu.
What is wrong with you? What is wrong with you? Nini mdogo wangu unahadaika kitu gani? Nimekubali tu yaishe. Nimekubali tu nisionekane kama labda mimi nawanyima uhuru kama mnavyolalamika kwa watu. Lakini this life, no life, hakuna maisha, hamjasoma, no educated. What is wrong with you my sister in law? Shida ni nini mdogo wangu wa kike mdogo? How do you feel? How do you do?
Kaka.
What?
Shem, nikusindikize.
Bwana, tulia, tulia. Wewe tulia hapo hapo. Get down. Na ukileta ubishi na bunduki yangu nayo. Na kupiga bunduki kwenye ugoko inatokea kwenye jicho. Kiumapunju.
Hoja mimi nikwambiaje? Yaani kakaako namkomesha. Yaani huo ndio ukweli. Na mimi ndio navyo. Chuma cha leli.
Katika maisha yangu hakuna siku nina furaha kama leo. Leo nina furaha ya ajabu. Kwa sababu nilikuwa nikiishi katika maisha ya hasira, muda wote nimekasirika. Na unapokuwa na hasira kuna kitu kinatoka katika unyayo kinakuja kukaa hapa katika koromelo. Wale watu wa zamani waliokuwa wanaangalia sinema za Kihindi wanajua hicho kitu. Kitu hicho kilikuwa kinakukuta pale Staringi anapouliwa mama yake, alafu kijiji kizima kimekataa kwenda kumzika mama yake Staringi. Basi wewe unatazama ile sinema, kuna kitu kinakuja kukaa hapa.
Dukuduku.
Dukuduku. Sawa. Dukuduku. Wewe unanielewa vizuri? Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nina dukuduku anytime, everywhere. Mimi ni mtu tu wa kukasirika, hapa pamebana, muda mwingine inaletea matonses, lakini yote nimekuja kugundua kwamba mtoto wa kike hachungwi. Mtoto wa kike unachotakiwa kama mzazi ni kumpa njia iliyonyooka, kumsomesha. Jukumu lako kuhakikisha amefika chuo, amemaliza masomo yake. Baada ya hapo, kama ameshamaliza miaka 18, 20, 25, muachie awe huru. Wewe jukumu lako ni kumpa mazingatio ibra, kumkumbusha kwamba haya, hapo mwanangu fanya hiki, au mdogo wangu, dadangu fanya hiki, fanya hiki, hiki kibaya. Tafuta mtu ambaye unaona mmependana, yuko sahihi, anafuata sheria za nchi, anafuata sheria za Mungu. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo wadogo zangu, kupitia hili mlilolifanya nimepata fundisho. Nimepata fundisho kubwa mke wangu. Na fundisho hili nitakuwa balozi mzuri juu ya hili kwamba mtoto wa kike hachungwi. Mtoto wa kike mpe uhuru wake, mpe elimu, muelimishe kuhusu jamii. Sio kujifanya wewe unamfanyia ukali. Nimefanya ukali lakini kiko wapi? Hata ningekuwa nawalinda na kitu gani? Kumbe mlishapanga plani zenu. Mtoto wa kike ana akili nyingi bwana kuliko wewe mzazi. Mimi niwapongeze dada zangu kwa ujasiri wenu wa kupigania uhuru. Mmepigania uhuru wenu na mmeupata kwa amani. Uhuru unatafutwa namna hiyo, sio kwa vurugu. Uhuru mnautafuta kwa akili. Hongereni sana.
Lakini pia nichukua nafasi hii kuwakaribisha mashemeji zangu katika familia. Karibuni sana. Au sio bwana?
Tunashukuru.
Shukrani.
Ha? Rasta, we shababi. Bwana Martin, we bwana ni shababi. Ha? Wewe ni shababi. Ukipata mtoto wa kiume muite Ali. Al Shababi.
Ah, we.
Umeunganisha.
Alafu mmenizidia hadi mimi na mke wangu bwana. Mke wangu tujitahidi sasa, aibu. Watu vitu kwa masomo wamekuja tayari mambo yamekuwa bulbul. Sisi bado tujitahidi eh? Sasa mama eh?
Sawa mume wangu.
Sawa tujitahidi. Kwa hiyo bwana, kinachotakiwa haraka iwezekanavyo, mfate taratibu za dini na taratibu za mila zetu za Kitanzania. Mlete barua. Mlete barua, mlete mahali. Usio bwana, mnaleta mahali, tunafuata taratibu zote process na waozesha, mnaoa kabisa. Sio, umeelewa bwana? Baada ya hapo sasa tunakuja kukaa kwa nyingine kama hii, kama has family. Mnaniambia bwana, mimi pale nataka uvunje ile nyumba utengeneze nyumba nyingine ya bati na nini, utie umeme, sio kitu gani, kitu gani sipendi, kitu gani, kitu gani napenda. Pesa ninayo, ipo kiganjani kwangu. Au sio bwana? Hii ni falme yangu, hii ni kasri yangu. Kwa hiyo nawakaribisha katika kasri ya Mkojani. Na kitu kilichofuatia nirudie kwa kusema kwa msisitizo, mmenipa fundisho kwamba mtoto wa kike hachungwi. Naomba tupige picha ya pamoja sasa kama ukumbusho. Hii tunataka tupige selfie sasa. Kaeni kwa hivi alafu mnasema ndizi.
Sasa kitu kidogo kidogo.
Safi. Bwana mankalio, unabongi langu bwana. Safi mke wangu, chungulia kwa hapo, tia kichwa kwa hapo juu hapa. Tunasema kwa pamoja